Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Karibuni sana kwa wale mnatuangalia. Mimi ni Abu Shatri, producer wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Leo tu tumewaletea kipindi chetu maalum hichi tunakiendeleza kwa kumbukumbu zetu ambazo tumezitunza hapa DMV. Kwa wale ambao mnatufuatilia sana katika channel zetu, tunashukuru sana na tunaona upendo wenu kwa kweli, tunashukuru sana. Lakini leo niwakumbushe tu ambayo interview moja tumefanya na mzee Boaz mwaka 2020, 2017. Hii ni interview ambayo is very nice interview. Tumezungumzia kuhusu habari ya kulog in a social media na nini faida ya social media na wanaotumia social media na wale ambao wanaelimisha ama wanatuletea habari katika social media. Interview ambayo hii ni interview ambayo maalumu imeandaliwa na Abu Shatri, ni mimi hapa producer Swahili Villa Online TV kama nakwambia, pamoja na American Swahili News. Tunawaletea hizi ni kumbukumbu ambazo tumezitunza, na leo mkimsikiliza Profesa mzee wetu Boaz ambao ni mwalimu wa University of Maryland University College, mkimsikiliza mtafaidika sana. Hii interview itawaelimisha watu wengi, narudia, itawaelimisha watu wengi ambao wanaweza kusikiliza. Kwa hiyo naombani tuende moja kwa moja tusikilize hii interview ya mzee Boaz pamoja na Abu Shatri ambao ni mimi hapa producer Swahili Villa Online TV. Asanteni sana, karibuni.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live DMV, DMV, DMV.
DMV, Okay, leo hii tuko na Professor Boaz ambaye ni mtaalamu na ni mwalimu wa University of Maryland University College. Kwa mara nyingine tena tunataka kujua kile ambacho watu kwa nini wanapenda kulog in katika social media. Ni kitu ambacho kwa kweli ulimwengu wa sasa hivi, vijana, wazee, watoto, tunataka kumuuliza Professor Boaz, kwa nini watu wa login katika social media? Karibu sana mzee Boaz.
Asante sana Abdul Shatri wa Swahili Villa, na nashukuru tena umependa kutaka kuzungumza na mimi swala kwa nini watu wanapenda kuingia au kulogin katika social media. Kwa wanadamu mara nyingi tangu enzi za kale ni watu ambao wanataka kujua mara nyingi sana kwamba ni kitu gani kinawazunguka katika mazingira yao na maisha yao. Na hiyo habari mara nyingi au kupata habari hizo ni muhimu kwa sababu ya kukidhi mahitaji yao, kama ni chakula au kama ni kusaidia watu au kwa jambo lile lolote ambalo litaleta maendeleo katika maisha yao. Ni watu kwa kifupi, kwa wazungu wanasema wanakuwa very curious. Ni watu ambao wana shauku na kuduku kutaka kujua. Kwa hali hiyo, social media sasa hivi, ukiacha kwamba zamani tulianza na kulikuwa na mambo ya labda kupiga matarumbeta, watu wanapiga ngoma kwa kusanya watu kutaka kuwapa habari. Baadaye ikaja mambo ya radio ambazo zilitapakaa sana. Baadaye ikaanza television, na kwa wakati huo sasa hivi social media zimetawala. Kwa hiyo tunaona ni mtiririko ambao tangu zamani umekuwa hivyo wa watu kutaka kufahamishana au kutaka kujua nini kinaendelea. Sasa social media kwa kweli ni mtandao au ni kitengo cha teknolojia ambacho kimerahisisha sana watu kupata habari, na kwa maana hiyo wanapenda kujua, kwa mfano hapo kwao, hapo kijijini kwao kuna nini kinafanyika, serikali inafanya nini kuleta maendeleo yao, jumuiya au jamii inafanya nini kukidhi mahitaji mbalimbali ya watoto, watu wazima, wao wenyewe. Kwa hiyo ni vitu vingi wanataka kujua ili waweze kuvichukua vile vitu viwasaidie katika kuboresha maendeleo yao ya kila siku. Na social media imekuwa ni kitu kilicho karibu rahisi sana. Ukiwa na simu unaweza ukapata habari, ukatazama, ukaona hii habari inakufaa au haikufai, itakusaidia vipi. Kwa hiyo ni kitu kwanza ni rahisi, kiko karibu kuliko kwamba utakwenda au ukasikia television wakati uko busy, una shughuli nyingi, lakini simu umebeba, unaweza kunafanya kazi zako, unaweza ukajua kitu gani kimetokea au kitu gani kinatakiwa kufanya au ni habari gani wewe itakusaidia katika kuboresha maendeleo yako hapo nyumbani kwako na mkeo na jamii nzima. Kwa hiyo kwa sababu hizo za watu kutaka kujua, social media ambayo imekuwa ni karibu sana na kwa kuleta habari, basi utakuta watu wanaingia mara kwa mara kutaka kujua Kunaendelea nini. Wakati huu mambo ni mengi, mambo ya kibiashara, mambo ya kisiasa, mambo ya kijamii, vitu vingi watu wanapenda kujua na vinakuwa karibu kwa sababu vinaletwa na hiyo simu au mtandao uliopo ambao hawa wanaotuma, hao bloggers hao wanasaidia sana katika kuwaelimisha watu. Ila neno moja tu naona kwa siku hizi karibuni imekuwa ni vizuri, maana mwanzo ilikuwa mambo haya ya social media watu kutumia kutukanana au kudhalilishana, kuchimbana, vitu ambavyo vilikuwa vingi havileti maana yote, havina tija. Lakini nafikiri sasa hivi tunavyokwenda sasa, watu naona kidogo kama mambo haya yanapungua, na watu wanajaribu sasa kutazama huu mtandao kwao ni mtandao wa kuweza kuboresha maisha ya mtu. Sasa bloggers tu wengi ambao kwa kweli hawakupata labda utaalam sana labda wa journalism na nini, lakini nafikiri mambo haya saa zingine yanakuja through practice na experience tu ya kuona bloggers wengine duniani wanafanya nini. Kwa hiyo wanaiga mle vizuri na wao wanajifunza, kwa wanatetea vitu au mazungumzo, changamoto ambazo watu wangependa kusikia na kusikia watu wengine wanajibu nini. Na kwa hiyo ni kitu kizuri kwa maana hiyo, kwa sababu ulimwengu wa sasa ambao ni free market economy, watu wangependa kupata habari haraka haraka ili kuweza kufanya vitu ambavyo vitakuwa na maana katika maisha yao. Kwa mimi nafikiri social media imesaidia sana. Utakumbuka kwa mfano, natoa tu mfano wa Marekani, nafikiri hata mfano kwa Tanzania ipo, lakini Marekani kwa mfano nakumbuka mwaka 2008 social media hizi zilimsaidia sana nani huyu Obama kushinda urais kwa mara ya kwanza akiwa ni Mwafrika. Lakini ilikuwa ni hizi blog na social media hizi ambazo yeye alitumia kwa wanafunzi wengi sana ma university huko, akipeleka message na kampeni yake kufanya hivyo. Kwa hiyo watu walielimika na kujua kwamba ajenda yake nini ya urais, anataka kufanya nini, na wakaona kuna maana ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikawasaidia. Basi wengi kwa kweli, pamoja kwamba walikuwa ni wazungu wengi, of course Waafrika walikuwa, lakini wengi walielewa kwa maana hiyo ya kwamba wataboreka na kupata maendeleo katika maisha yao. Walimchagua kwa wingi sana, na mtiririko huo uliendelea hata katika kipindi cha pili alipokuwa anagombea. Kwa hiyo social media hata huko Tanzania tu na Afrika kwa ujumla ikitumika kwa maana hiyo ya kuboresha na kuleta maendeleo kuliko upuuzi ule wa matusi au kudharauliana au kudhalilishana. Wakatazama ni vitu gani vya kuzungumza na watu wakawa na maana ya kutaka kweli kuelewa kwa kuboresha maisha yao. Nafikiri social media inaweza kusaidia sana na ni kitu kikubwa sana katika hii 21st century ambacho nafikiri kimegeuza mtazamo wa namna ya kupata information ambayo ni muhimu.
Je, wewe kwa ushauri wako wa Tanzania ambao walikuweko hapa Marekani pamoja na kule Tanzania nyumbani, ushauri wako wafanye nini ili wapate kuvitumia hivi vitu kwa jamii ya sasa na jamii inayokuja?
Mimi kwanza nachotaka kusema vile vile, nikiwa nafikiri mwalimu, ningependa sana kuona bloggers wengi wanapata ile basic katika journalism. Nafikiri itawasaidia tu kuliko kuingia katika hizi mitandao bila kupata basic ya journalism na jinsi ya kuweza kukusanya mawazo au kupeleka hayo mawazo. Nafikiri kuna maana sana. Na nirudi nyuma vile vile kwamba hapa mawasiliano ni muhimu sana, kwamba katika communication hii skills hizi ni muhimu, kwamba wewe kama mwandishi unachagua maneno gani ya kuandika. Si unachagua maneno ya kuandika tu hivi hivi ya kudhalilisha watu, kwa sababu nafikiri pana haja ya kuwa na uwezo huo wa kujua kwamba neno hili si zuri nikilitumia kwa jamii ya Tanzania, kwa sababu wewe unatoka katika jamii ya Tanzania, unajua ukatuma neno gani ambalo litakuwa na maana nzuri kuliko labda maana hiyo ya hilo neno lingine ambalo linaonekana kabisa ni kejeli au lisiokuwa na maana katika kunani kuleta hizo habari. Kwa hiyo baada ya kuleta habari mnaanza kuleta sasa marumbano na kugombana. Katika social media. Nafikiri katika hizi idea mbalimbali za kuleta maendeleo au kutathmini kitu au kuchambua kitu, ni kweli watu wanakuwa na upeo mbalimbali wa kuelewa au kuitazama ile idea kwa upeo tofauti. Sasa nafikiri katika swala hili la social media ni watu lazima wawe na uwezo wa kuvumilia kwamba mwenzangu anasema nini, nimuelewe. Huwezi ukakazania upande wako. Je, wewe unamuelewa anavyoongea huyu? Unapomwelewa anavyoongea huyu, basi na wewe unaweza ukaweka position yako. Haina kwamba hamwezi kutofautiana. Kutofautiana katika maisha kupo, lakini ni ule uwezo na busara yenu ya kuweza kuja pamoja na kuweza kupata maana ya ile neno mlikuwa naongea ili muweze kuendelea mbele. Manake mazungumzo ambayo ni ya kashfa, Au mazungumzo ya kutukanana hayana maana yote, yanapoteza muda tu ambao hakuna haja kabisa ya kuzungumza. Nafikiri watu wanazungumza kutaka kupata kuelewa na kuona okay, tugange wapi basi hapa, kwa sababu katika hali hiyo utakuta kwamba wewe una uelewa tofauti na huyu ana uelewa tofauti, na ndio maana social science ni area mimi naipenda sana, nzuri sana, kwa sababu tunajifunza kuhusu tabia za watu kila siku, kwamba kwa nini huyu kasema hivi mbele ya watu, kwamba najaribu kutaka kujua kwamba labda siku nyingine wengine msirudie vile. Kwa social media ni kwamba ni kama vile unatupa ndawana katika kivuli. Sasa kila kivuli chenyewe ukipati unazidi kuendelea. Kwa hiyo social media inatusaidia kuelewa kila siku na kutazama behavior ya watu. Central kabisa ni behavior ya watu katika environment walioko, kwamba kwa nini mtu kasema hivi na kwa nini aseme hivi, na maana yake baadaye ya kuleta ugomvi, kumbe tunaleta kuminimize zile tofauti, alafu baadaye tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo social media ichangie kwa maana hiyo. Sasa ukipata waandishi au bloggers hao ambao wana idea, wana basic knowledge ya mambo journalism, inakuwa ni vizuri zaidi, au katika communications wanaweza wakachambua vizuri sana kuelewa kwamba communication ni dynamic na kwamba kuna changes zinatokea, watu wanaendelea, wanabadilika, mazingira yanabadilika, tabia inabadilika. Kwa hiyo ni lazima wanapewa kuelewa kwamba hivi vitu haiwi ile tu moja ongeza moja utapata mbili. Hapana, katika behavior huwezi kuongeza moja moja utapata mbili. Watu wanatofautiana. Kwa hiyo tusonge kwa misingi ya kutazama zile idea na tuzungumze kama tunataka kuzungumza. Tukimaliza twende tukakae tunywe chai pamoja, hakuna hata haja ya kugombana. Mimi sioni kama kabisa tukikaa katika misingi na maadili ya watu wakishajua, basi wanaona hiki ni kitu cha kawaida ambacho tabia kila siku tutaizungumza. Na marumbano au siwezi niseme marumbano, lakini watu kutofautiana kuko kila siku na kutakuwepo kila siku mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo, basi unakuwa makini katika kudibeti au katika kuongea mambo mbalimbali yanayohusu jamii kwa ujumla, serikali, nchi, au hata yule kiongozi wa serikali ni mwanadamu kweli, anaweza, mnaweza mkamwambia, kwa sababu hamtukani wala hamgombani, mnamweleza tu, kwa sababu maisha yenyewe ni mafupi haya, na nafikiri ni vizuri watu kaambiana kweli, na itatusaidia sana namna hiyo.
Vitu gani ambavyo unafikiria vya muhimu vinatakiwa vielimishwe katika social media ili kuelimisha jamii yetu ambayo hii tuipindayo?
Mimi nafikiri katika mazungumzo haya na hasa katika social media, ni lazima mazungumzo au majadiliano ya watu mbalimbali yaletwe, hata kama watu wanatofauti. Nafikiri katika kuletwa hayo mazungumzo na watu watakuwa na kitu kinaitwa critical thinking, kutathmini katika swala ile katika social media kutakuja idea mbalimbali. Lakini nafikiri tunataka uwezo wa watu kuweza kufanya critical thinking au analysis au kutathmini haya yanazungumzwa, je, kwanza mimi yananihusu vipi? Ni kitu gani katika hapa naona ni sawa na kitu gani hapa naona sio sawa, ambacho ukiona kiko sawa kiseme, na hata ambacho kiko sawa kiseme, ili wengine nao hata kama wanakubaliana na wewe basi unaweza kuwapanua, na wengine ambao pengine hawalikubali na wewe ulikubali hilo neno, mnaweza mkapata mazungumzo zaidi ya kusema okay, sasa tufanye nini basi hapa. Kwa hiyo inaleta mchango wa kusisimua akili zetu kuweza kutafakari na kuweza kupata mahala ambapo ni bora kidogo, yaani pasiwe chini sana, angalau tupate bora, tupate 80 au 90 kwa 100. Nafikiri itakuwa ni vizuri sana kuliko sasa wewe pametokea neno baya au kuna watu wengi wanasema ile walikubali, wewe unakwenda tunaona unasema ulikubali. Sasa ulikubali wewe kwa kitu gani? Wewe mwenyewe umetathmini kwamba haya ambayo huyakubali, wewe una kitu gani basi unataka kuongeza? Maana sio kwamba hukubali tu, vile basi uchangie wewe kwa nini ukubali, na vile vile utoe mwelekezo basi tungekwenda wapi. Nafikiri hii inasaidia zaidi kuliko kuwa tu wewe hukubali, unafuata tu kundi, unakwenda tu mwisho unajua kama vile Dar es Salaam zamani unaona ile mdundiko, watoto wadogo usiposhika hatari sana, unakuta wameshakwenda mdundiko, wanafuata tu na nyimbo zao zile, wanapotea watoto.
Ndio. Na nyimbo zao zile ndio. Lakini swali moja ambao hapo hapo nashikilia kwenda kukuulizia Mzee Boaz kwamba ni kitu gani support?
Naam.
Je, kwa support kwa hao ambao wanafanya juhudi za social kuelimisha, kwa sababu kuna followers ambao kama unafanya vitu ambavyo followers ambavyo unafanya vitu kwa sababu unajua watu ambao social media wanajitahidi sana kuelimisha jamii, unaona.
Followers unasema.
Lakini je, ile jamii inawasapoti vipi hawa jamaa wanaojitahidi katika kufunza watu kwenye vyombo vya social media? Wewe ungewashauri nini hawa followers?
Mimi followers nataka walete mchango wao, wasome, wasikilize, walete mchango, kwa sababu hata wa bloggers Kwamba sio kama wanaleta mia kwa mia, wanaweza kuwa vitu vingine sio sawa. Kwa hiyo watu wana haki ya kuwauliza kwamba kwa nini hivi, na wale bloggers waweze kutoa majibu. Lakini vile katika hiyo blogger humo katika hii media watu wanaleta mawazo mbalimbali. Sasa ni sehemu ambayo ni kama vile debate, watu mnakaa mahala mnaongea, badala ya kuwa na kwa mfano na kuwakusanya watu katika community center. Sasa hii social media basi inakuwa ndio kama center ambayo ni center piece, kila mtu anakuja pale tunazungumza, basi wengi tunaweza kusema basi ni hivi, lakini mara nyingi huwezi ukapata kwamba watu mia kwa mia wakakubali moja kwa moja. Itawezekana kuna tofauti makuzi yetu, tunatoka katika ni Watanzania lakini tuna mila mbalimbali.
Sasa
Wazaramo na Wanyamwezi tofauti sana. Unaelewa?
Mila ziko tofauti.
Na mila mara nyingi ndio zinakuongoza katika mazungumzo na kuongoza katika fikra zile. Kwa hiyo utakuta kuna mila zinapishana. Mila hiyo unaweza kusema sawa. Sasa ni masuala ambayo kidogo yanaingilia hii behavior ambayo inatoka katika mila mbalimbali. Ni mahala nafikiri kwa wewe sasa kuelewa kwamba ala, kumbe mimi kuna neno moja wazungu wanatumia sana katika social science, wanasema ethnocentrism, kwamba kuna kuwa na bias.
Okay.
Tarudia tena, linasema ethnocentrism.
Maana yake
Maana yake bias, maana yake kama vile kujiona wewe bora kuliko mwingine. Sasa na ni mbaya kwa sababu kwa sababu ya makabila na tabia.
na ni mbaya. Na ni mbaya. Tuna
Sasa kuna wengine wanatoka katika kabila mbalimbali, anaweza kuona kwamba mila zake nani kwake ni bora kuliko watu wengine, kumbe sivyo, kwa sababu zile mila zimeweza kuwasaidia wale katika society ile kuendelea walipofikia, na mila yako wewe imekusaidia kufika walipofikia. Kwa hiyo utakuta kuna hizi conflict zinakuja, na zinapokuja conflict, nafikiri tujaribu sana kuangalia kwamba uone uweze kuwa nini, wazungu wanasema uweze kuwa objective, kwamba uweze kuwa katikati, uweze kuwa sio mtu mwenye upendeleo, uweze kutazama mbele na nyuma kwamba wapi panaweza kuwa ni bora. Using'ang'anie kwamba sisi ndio tunafanya hivi kila siku. Sasa mnafanya hivi kila siku, pengine mnafanya makosa. Kwa nini unang'ang'ania hivyo kila siku unafanya hivyo? Hujui dunia inabadilika. Kwa hiyo hizi mila hizi, tunapokutana na mila zingine, ni lazima kwanza tuwe ni watu wastahimilivu na kuheshimu mila za watu, lakini at the same time mimi siwezi kuchukua mila yangu nikasema kwamba sisi tunafanya hivi basi wote tufanye hivi, haiwezekani. Kwa hiyo ndio hapo panapokuja kutaka kuwa na uvumilivu na kuweza kuelewa. Kwa maana hiyo mnaweza mkapunguza tofauti zile, mkatafuta sehemu ambayo iko katikati, mkaweza kumove kwa pamoja. Ndivyo itavyokwenda dunia. Inawezekana. Haiwezekani kwa mila sasa. Mila wazungu walikuja, ndio wazungu ndio kama hivi tunaona sasa hivi. Wazungu mila zilianza zamani, wamekuja walitawala kwa sababu kutaka kuhakikisha kwamba mila zao ziko pale. Udini Kristo si na nini ukifanya na nini, unanielewa? Kwa hiyo ni mila, sehemu ya mila yao wao. Lakini walileta wakaipanda katika mila za Kiafrika ambapo pamekuwa sasa pana msuguano na conflict nyingi sana, kwa sababu ili wewe uendelee sasa hivi unataka uonekane umevaa suti, unaendesha gari, tai kubwa, lakini mila za wazungu hizo, wewe sio mila zenu hizo.
tai kubwa. Mila zetu.
Lakini ukajiona wewe bora kuliko wale watu wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni social science ambayo ni nzuri katika kuwaelimisha vijana, kuwaelimisha jumuiya, wakaweza kuelewa ili wakaweza kupunguza zile tofauti zinazotokea kati ya jamii na jamii.
Asante sana Mzee Boaz kwa darasa lako. Kwa hii ni kuelimisha. Hii ni kitu ambacho tunahitaji, tunajifunza kutokana na social media jinsi tunavyokwenda, tunajifunza na wazee kama hawa kina Mzee Boaz ambao wapo hapa kwa ajili ya kutufunza sisi. Kama yeye ni mwalimu, hii ni elimu ya bure, ni kusikiliza tu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale ambao wametusikiliza, tunashukuru sana kwa wale ambao wataweza kusambaza video hii. Mimi niko mtangazaji wenu Abu Shatri, nashukuru sana kwa kusikiliza hii clip na tunaomba mawazo yenu. Asanteni sana na kwaherini.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live.
DMV, DMV,
DMV, DMV,